TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako.
Zao tunazo sisi. Tunajua wapi tunapopata, ila password zao tunazo sisi.
Maana Manara alisema ana taarifa za Dubai au ndo anasaidia kuwapa taarifa?
Bado nakuambia tena, bado kutufunga sisi bado.
Umeona umuhimu wa Manara ndani ya Yanga?
Wakae tena, Manara ana umuhimu. Sisi tulimchukua yeye kupata password, tumepata password, tumeachana naye.
Sasa
Hiyo ndio falsafa ya Yanga. Yanga kama jeshi la Marekani halina rafiki wa kudumu.
amewasaidia password, si unaona matokeo mnapata?
Yupo wapi? Ana cheo gani Yanga?
Yanga yule
Ana cheo gani Yanga? Kawa shabiki kama mimi.
kwenye supu ulimuona?
Kawa sikaja kunywa supu shabiki kama mimi. Haji shabiki kama mimi. Hiyo ndio falsafa ya Yanga.
Wewe na Haji sasa hivi mnalingana. Yaani unajiona level moja na Haji Manara wewe.
Ana cheo gani Yanga? Sio tofauti na mimi, ana cheo gani Yanga? Sababu uniambie.
Si mwanachama wa Young Africans?
Mimi mwanachama sio mwanachama?
Kadi yako hai?
Mimi nikose kwa hai mimi? Unanivunjia heshima Jafeti.
Haya, nauliza kadi yako hai?
Unanivunjia heshima.
Unaweza ukakuta miezi miwili imepita. Vipi kaka, mbona hayatoki maneno? Anaweza isiwemo humo.
Mulika. Yanga huyo sasa unamulika kwenye mtandao unaona kadi hai au si hai. Mulika hai si hai.
Hii si ya CRDB.
Hiyo ndo kadi ya Yanga babu. Hii kadi ya Yanga.
Hii
Hii kadi ya Yanga. Na nataka kuambia tena Jafeti, kuna 10,000 sasa hivi.
akaunti na hela.
Kwa hapo waliokaa wote hapa. Ukimwona mtu mwenye miaka 20 hadi 25 ana kadi ya Simba, waandishi habari wote na kugeni la chai.
Sasa unajua hamna ndo naongea ya chai na hela ya chai una.
Nakwambia tena hapa wote waliokaa. Ukimwona kuanzia miaka 20, 25, sawa, 26 ana kadi ya Simba na ugeni hela mkanywa chai. Ndio maana timu yao inaendeshwa na wazee.
Kuifunga Simba Sports mara nne mfululizo, tafsiri yake ni nini ambacho mnaweza kukitoa? Mnaenda mbali kusema sasa Simba sio tena wapinzani wenu.
Sisi nimekuambia hii leo nataka nirudie tena. Sisi Tanzania hatuna dabi. Sasa hii inakuwaje dabi?
Kama unaitoa kwenye hadhi ya dabi, unaiweka kwenye hadhi ya nini?
Mechi za kawaida. Yaani sisi tukaenda kucheza na Simba kama tunaenda kucheza na Ndanda.
Simba Sports hiyo
Kama tunaenda kucheza na Ndanda.
imefikia level hiyo.
Sasa hii ndio timu tuliyoifunga mara nyingi duniani. Hakuna timu tuliyoifunga mara nyingi duniani kama Simba. Na kama kuna mtu anabisha, aje.
Aje.
Kama mtu anabisha ili naliongea, aje. Sisi Simba sawa kama tunacheza na Ndanda, Mashujaa, ndio tunakuta tunacheza na Simba. Labda kidogo inatokea changamoto Azam.
Yaani Azam wanakupa mechi nzuri kuliko ni Simba.
Azam anatokea mechi mzuri kuliko Simba kwa sababu Azam hakubali kufungwa na Yanga mara tatu. Azam hakubali kufungwa na Yanga mara nne. Ndio timu inaomba changamoto Yanga. Hauwezi mtu unaenda kumfunga mara nne. Alafu wewe ukaita dabi.
Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye haimbwi kabla ya dakika 90, lakini baada ya dakika 90 mnaweza wa kumuimba wana Yanga. Unaweza ukamzungumziaje Maxi Mpia Nzengeli pindi anapokuwa kwenye majukumu yake?
Maxi ni mchezaji wa Yanga. Maxi ndo mchezaji tunaomwamini. Maxi ndo mchezaji aliocheza mechi nyingi ndani ya Yanga kuliko mchezaji yoyote. Sushaelewa? Maxi ndiyo mchezaji aliocheza mechi nyingi ndani ya Yanga Afrika kuliko mchezaji yoyote. Na Maxi tokea aje nchi hii amekutana mara moja tu na Simba ndio kawakosa. Mechi zingine zote Maxi anahusika kwenye ushindi wa Yanga na Simba. Na wachezaji kama Maxi wapo wengi, haimbwi na mashabiki.
Ila kazi yake yeye ndio inasema. Kwa hiyo Maxi si hatumuimbi, ila kazi yake uwanjani ndio inaongea.
Utofauti sasa wa kutenganisha maji na mafuta umefikiwa kwamba Kamara na Diarra wasiwekwe level moja.
Niliongea na nitazidi kuongea. Niliongea na nitazidi kuongea. Nilikwambieni Kamara huwezi kumfananisha na Djigui Diarra. Djigui Diarra mwaka jana, Djigui Diarra
Unamuita nani? Nimesikia digidigi.
mwaka jana aligombea ukipa bora Afrika katika magolikipa watatu, akapata golikipa wa Mamelodi Sundowns, wa pili akachukua golikipa wa National Al Ahly, watatu akachukua Djigui Diarra. Kwa hiyo huwezi kufananisha na okota makopo. Umeona Djigui Diarra forward wao kabakia na Djigui Diarra akashindwa kumfunga Djigui Diarra. Wanakuja wanalalamikia Kayoko, wasimlalamikie Kayoko, wamlalamikie golikipa wao. Mpira ulikuwa una madhara, kaenda kuurudisha kati, watu wakatia Maxi Nzengeli akajaza cross, Kijili forward wetu mzuri katufungia goli. Ule ndio usajili bora Simba hawajawahi kuufanya, wameufanya mwaka huu, hakuna kama Kijili. Na tunawapongeza Simba usajili waliofanya wa Kijili.
Umewanufaisha.
Wamenufaisha na usajili bora. Mpaka sasa hivi ndio beki ana goli bora Kijili.
Maliza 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 kule Dickson afanye jambo hapo.
Kumaliza kwangu ninavyomaliza mechi hii, sisi watu wa Yanga tumemaliza. Tunaenda kuangalia mechi na JKT Ruvu kesho, JKT Tanzania sema madirisha, uwanja wa Chamanzi nyumbani, daima mbele nyuma mwiko.
Shukran sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.